Zari the Boss Lady sasa hivi ni mwendo wa kufurahi tu, yeye pamoja na mwanaye Tiffah Dangote, kipenzi cha Diamond Platnumz. Kupitia hii birthday party bwana, vimetokea vitu vingi, lakini nikujuze tu kwamba juu ya video clip ambayo inamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa na furaha ya kutosha mara baada ya Diamond Platnumz kumaliza kile ambacho amekifanya kwenye birthday party ya Tiffah. Siku moja ambayo imekuwa kwa Tiffah ni kama siku bilioni kwa kile ambacho kimefanyika. Yaani kuna siku wewe unafanyiwa kitu cha furaha, unaenjoy mpaka unahisi kama ni miaka yote, yani umekuwa ukiishi hivyo. Bi mkubwa pia mamake Diamond Platnumz alizungumza kwamba ni muda mrefu, kama miaka miwili hivi hawajaweza ku celebrate party birthday ya Tiffah Dangote. So hii hapa imekuwa kama ni baraka kubwa sana kwake kwa sababu age zinakwenda, so huwezi kujua nini kitatokea, lakini cha msingi ni kwamba bibi ameshiriki hili jambo. So sasa hivi hii hapa ni miongoni kati ya zile familia zenye furaha ya kutosha sana. Zari the Boss Lady tangu Diamond Platnumz ametoka hapa SA, bana, sasa hivi ni furaha tu ya kutosha. Zari ana enjoy kinoma noma. Nitaielezea vizuri hii clip ambayo imekuwa inatembea sana mtandaoni, Zari akiwa pamoja na Tiffah Dangote. Kuna kastaili fulani kakucheza kanaendelea hapo katikati. Bana, mimi nafikiri hii imekaa vizuri sana. Sema kama hauna jealous, unaweza pia kuniandikia chochote hapo chini kwa kumtakia Tiffah Dangote pia miaka izidi kwenda mbele ya furaha, lakini pia bila kusahau mamake mzazi ambaye tumesikia sifa nyingi sana juu ya malezi ambayo yamekuwa anayafanya na yametukuka pia kwa mwanae Tiffah Dangote. Unajua nimekuwa nazungumza pia mara nyingi kwamba kuwa na mtoto kama Tiffah Dangote halafu akawa na uwezo mzuri wa kumwomba Mwenyezi Mungu, hiyo tu pia ni fundisho tosha na zuri kutoka kwa mamake mzazi. Yani the way ambavyo mamake mzazi yupo, pesa mingi. Juzi kati mimi nilisikia pia kuna mshikaji alikuwa anasema kwenye maisha kuna mtihani mgumu sana mtu ambapo unakuwa unamiliki pesa. Yani huwa unabidi uchague, je, uabudu pesa zako ama umwabudu Mwenyezi Mungu? Lakini ni wachache ambao wana uwezo wa kujua Mwenyezi Mungu pia yupo na wakajua pia kwamba pesa zipo. So wengi huchagua side. Yani kuna watu huwa wanaona hapa hebu acha niishi tu na pesa, haya mambo mengine hebu niachane nayo. So hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Zari the Boss Lady amekuwa anapongezwa kwa sababu Tiffah Dangote amesikika mara kadhaa akifanya hata maombi, anamwombea baba yake mzazi Diamond Platnumz, anamwombea bibi yake, anawaombea ndugu zake, lakini pia amekuwa anaombea ofisi za baba yake. Nafikiri hapo huwa inamgusa sana Chibu Dangote Diamond Platnumz. By the way, pia Chibu ametujuza kwamba kama itatokea kazima Z bana, mtu ambaye ataongoza na kusimamia mali zake zote ni Tiffah Dangote. Sijui unaelewa hii. Kwa hiyo Zari hawezi kufilisika leo wala kesho. Yaani sijui unanielewa. Bana, ni kupange tu kwamba mpaka sasa hivi kwa pale ambapo amefikia Zari the Boss Lady, hata kama hatofanya kazi, yani ataamua kukaa nyumbani tu, yeye ukufa maskini wala njaa hawezi, kwa sababu yuko na watoto ambao amezaa na mtu mkubwa mwenye pesa, lakini si Chibu tu, bado wale wengine alizaa na mtu pia ambaye alikuwa anamiliki pesa nyingi, Mr. Ivani, ambaye aliacha mali za kutosha. So nafikiri pia Mr. Ivani miongoni mwa watu ambao walichagua waweze kusimamia mali zake, huenda wakawa wale watoto zake pale. Kwa hiyo hivi ndivyo Zari anazidi kufurahi kwenye maisha yake. Yuko na mwanaume ambaye tayari sasa hivi wanaelewana, kama ambavyo nimekujuza kwamba Zari bwana alisema sasa hivi yeye pamoja na Diamond Platnumz wanaenjoy na wanafuraha sana baada ya kuwa marafiki kuliko hata zamani walivyokuwa wapenzi, kwa sababu wameelewana. And I wish pia kama wewe na mzazi mwenzako mkakaa chini na mkayamaliza tofauti zenu, yani kama inatokea wewe na mzazi mwenzako hamkonomo, kaeni chini ya malizeni, alafu muelewane namna ya kulea watoto freshi, bila maugomvi, bila matatizo yoyote. Ikitokea sherehe kama hivyo vitu vihappen. Queen Darleen alisema ukiona mwanamke akubali wale watoto kwa amani kama hivyo, ujue bado anampenda mwanaume au mwanaume bado anampenda mwanamke. Kwa maana hii basi imepelekea watu wengi kuhisi kwamba ina maana unamaanisha Diamond na Zari sasa hivi hawapendani? Hapana, wamekubaliana bwana kwamba sasa hivi ni kulea mwanzo mwisho. Noma sana. Sema napenda sana Zari the Boss Lady kwa kile ambacho Anakifanya bana, kwa sababu hivi ndivyo nilivyokujuza mengi kutoka kwa Zari. Sasa baada ya Chibu kuondoka, sasa hivi familia imebaki iko na furaha sana tu, na moja kati ya clip ambayo inatembea sana kwenye hizi hapa mitandao za kijamii ni hii hapa, Zari akiwa pamoja na mwanaye Tiffah Dangote wakicelebrate life kwa kile ambacho wamekifanya juzi. Tanzania ilisimama bwana, pamoja na UG Uganda. Nafikiri wanashangaa sana maisha ambayo anaishi Zari the Boss Lady. Safi, kila mtu amependa. E bana, urafiki wa Zari na Diamond Platnumz ndio unapelekea yote haya, vibe la kutosha, watu wanafurahi kinoma noma. So we pia uko huru kunijuza na kuniandikia ujumbe wako sasa hivi kuja hapa nilipo kutokea press yoyote ambapo unaitizama Hot Chamber like now, na unaweza pia kunijuza kama hauna jealous, lakini sema kama una wivu. Mimi na dedicate kwa ngoma moja ya Alikiba inaitwa Jealous, Don't Get Jealous, au vipi bwana, utaishi nayo kwa leo. Fresh, nimeenjoy na hii clip, nimeipenda. Hivi ndivyo vitu vinavyokwenda. Naitwa Samba, hapa ni Hot Chamber.